A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu sana kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tukiwa kwenye awamu ya uchambuzi wa magazeti, ukipenda sana the current affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji mahali popote ulipo uko salama, buheri wa afya, uko pale, labda sijui unatutazama ukiwa maeneo gani ama ukiwa wapi. Mimi nakwambia kama uko pale nyumbani, leta chai yako hapo tukunywe pamoja tukisonga. Kama uko hospitalini tunakutakia afueni, na tunawatakia wale madaktari, hasa madaktari ambao ama wauguzi ambao wako kule mahospitalini wakichapa job. Tunawatakia neema ya Mungu. Tunawatakia mzidi kuchapa ile kazi vizuri. You serve us, you serve our people, na saa zingine wakati mwingine you get a lot of frustrations, watu wana expect this from you but it's not happening. Madaktari tunawapea hongera, zidi kufanya kazi ambayo mnafanya, na wale ambao wako pale hospitalini, labda unatazama kwenye runinga ambayo iko pale, tunakutakia afya ambayo imejitenga na wewe ikurudie. Yes, kwenye studio niko na ndugu yangu Kimotho. Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Kabisa.
Sitaki niseme tuliwachana wapi jana, lakini kama umefika well and good.
Tulifika vizuri na ndugu yangu mwingine.
Unajua wanaume wakifika late nyumbani, hiyo ni siri ya ile maneno umeenda kukutana nayo.
Eh. Mm.
Kuna wengine wanachapwa, kuna wengine wanagombanishwa, kuna wengine wanapokelewa vizuri.
Eh, eh,
Wakifika pale, pole kwa uchovu, pole nilitishika, umefika it is late.
eh. Yes.
Na kuna wale wanaulizwa ni saa ngapi hizi umefika.
Mm, mm,
Hii yote ni wanaume hupitia. Na unajua mwanaume sio kama mwanamke.
mm,
Mwanamke anapitia haya na ananyamaza, hasemi.
mm, mm.
Wow.
Asante sana. Eh, asante.
Karibu, we continue. Na kabla hatujaanza uchambuzi wa magazeti ama kipindi, kuna haya mambo ambayo maneno Musa alimwambia Mungu alipotumwa kule kwa Farao. Alitumwa pale na akabishana na Mungu, lakini wa dakika ya mwisho akakubali.
Mm,
Lakini haya maneno aliyasema, na ndiyo maneno tunayoyaomba asubuhi ya leo, ya kwamba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri.
mm, mm,
Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji ambaye unatutazama, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Let's have the verse of the day. And today's verse, I believe itapelekana na ile verse yenye iko kwa screen. It comes from the book of Joshua 1:9. It's a powerful verse that says, have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you whenever you go. Have I not commanded you? Be strong and be courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. The Lord your God will be with you anywhere you go. Okay, this verse was a change from God. It was a charge from God to Joshua.
yeah.
He prepared the lead, the Israelites into the promised land. And tukibreak kidogo inasema, have I not commanded you? It's the Bible that hiyo ni Mungu anauliza Joshua. God had given Joshua the instructions and mission. Yeye ndiye alipea Joshua, utaenda huko. So alimuuliza, have I not commanded you?
Yes.
Na akamwambia bado, be strong and courageous. Joshua alikuwa anapewa, anaambiwa kuwa na just be brave and also have confidence in whatever you are doing. And na anarudi anamwambia do not be afraid or discouraged. Yani hiyo ni hiyo fear ya discouragement. Unajua kwa safari kama ile kuko na a lot of discouragement, especially when you are leading people.
Yeah.
Remember there ni watu wenye walilemea Musa.
Mm,
Sasa ndio wako na Joshua.
So alikuwa anaambiwa na Mungu, do not be discouraged. Na asikubali watu wa mdiscourage. For the Lord your God will be with you whenever you go.
Yeah.
Yani presence ya Mungu, yani Mungu ana assure Joshua that my presence will always be with you.
Yes.
Okay, this verse offers encouragement to and assurance kwetu sisi wenyewe, Kimotho. Ina to remind that God's presence and power it is within ourselves.
Yeah. Yes.
So in whatever we are doing, people, let us remember that God is commanding us, is telling us, this mission, mi ndio nimekutuma. Kwa hii dunia mi ndio nilikuleta. So do not be discouraged.
Yeah.
Do not be afraid. Wewe endelea na safari. Ile kitu yenye unapata umeketi hapo, you have an idea but you cannot do it. It's because you have been discouraged. Unasahau ati ni Mungu ana whisper, I am here with you.
Yeah.
That do not be discouraged. I believe that this verse enye ninaongea hapa, ninakuambia wewe, do not be discouraged. Ilianguka ile ulikuwa unajaribu, start it over again. Jaribu tena. Saizi with nguvu mpya. Ukiwa na hiyo power ya I will not be discouraged. Wengine wanapigana na drugs. I have posted in several days because I'm celebrating my 10 years ya kuacha ulevi. Nimekuwa nikipost hizo maneno and I can get a lot of messages kwa simu yangu. Watu wanakuwa mabibi especially wamekuwa discouraged. Mwingine ameniambia the husband amewacha pombe for 3 months, lakini amesikia sasa ameanza kunuka pombe. Don't be discouraged. Endelea kuencourage huyo mtu.
Yeah.
Usianze ku lose hope, umtupie mikono.
Mm.
Wacha tuendelee, tusipate na any discouragement, because hii dunia, Kimotho, we watu huko nje wanagojea tufanye kitu.
Mm. Mm.
Kwa hizo post, hata ukienda uangalie post zangu, iko tu mtu ameni discourage hapo ndani, mmoja tu out of the 100, iko tu ile ametumwa na shetani discourage huyu mtu.
Yeah. Mm. Moja tu. Mm. Yeah. Mm.
Kwingine unapata ni mpaka wazee wa kanisa, zile kanisa serious, wameniandikia hapo, wanasema, manze, anytime kwa public unaongeaga kuhusu maisha yako na ulevi, we all get encouraged.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu tu ile imetumwa tu na shaitani hapo moja inakuja inakuwekea kitu ingine mbaya sana.
Moja.
Mungu ananiambia do not be discouraged.
Do not. Yes.
Endelea kufanya kazi mzuri. You feel it is bringing an impact kwa watu, continue doing it.
Yeah.
That is the verse of the day. Wacha nisishikwe na roho ya kuhubiri, kwa sababu sio uongo, ninaweza hubiri.
Mm. Na hivyo hiyo neno iko sawa.
Tuingie kwenye magazeti, na niko na gazeti la The Daily Nation, na ni mzuri kukumbusha wananchi ya kwamba uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Mirugi Kariuki Co-Advocates.
Yeah. Niko na gazeti la Standard. Mm. Yeah.
Hawa ni wanasheria ambao wako based in Nakuru.
Mm. Mm.
Kukiwa na anything legal matters, mambo ya insurance, mambo ya land dispute, ukienda utembelee Mirugi Kariuki Co-Advocates, hawa watu wanakusolvia hii story very fast na vizuri sana, because ni watu ambao wako na elimu ya kutosha, wako na ueledi, ustadi ambao wanakufanyia ile kazi vizuri.
Yeah. Mm.
Hii ni hatutasahau kiongozi wao Lawrence Karanja ambaye anawania kiti cha senator katika eneo ama Nakuru County.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeye ndiye aliona ni vizuri akatuambia, mimi nitakuwa nanunua gazeti.
Mm.
Sisi ni nani? Tunachukua tunachukua gazeti.
Kabisa na tunashukuru.
Ni vizuri kuwa na wathamini.
Yes. Yeah.
Vipindi hivi haviendi bila wathamini.
Kweli.
So mimi gazeti la The Daily Nation, kipawa mbele ni habari ya kuhuzunisha sana ambayo imeandikwa buried alive. Disaster for residents of some village in Elgeyo Marakwet County. The events of the last 4 days and straight out of an era, a horror movie. One moment they are full of life, sharing evening meals before going to bed. The next they lie either lifeless or injured under help of soil and huge rocks, their homes swallowed by the ground or pounded flat.
Mm. Mm.
That is so sad.
Yeah.
We can see a photo of a very big kirok ambayo ilienda ikapindilika na ikaangukia nyumba.
Mm. Mm. Mm.
This is a family that walikula pamoja na they even went to bed wakiwa pamoja, but kuamka the following day Some are dead, some are injured.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kimawe kimeroll, kimeenda kimegonga nyumba yao. It is so sad. Na unaona residents hapa, picha zao resident yesterday at home in Kipkenda village, Keiyo North, Elgeyo Marakwet County, where a woman and her grandson died following a mudslide on Sunday night. Tunasema pole sana kwa hizo familia ambazo ziliathirika. And mimi kwangu ni changamoto. How do you sleep with your family? How do you sleep with your loved ones? What message did you write to people ukienda kulala? What will you leave behind? Mulienda mumekosana, mulienda hamuongeleshani. Did you write a nice message to people?
Yeah.
That is what imenikujia kwa akili. Yes.
And also I can, to echo what ambayo gazeti ya Standard imeandika hapa page 3, wameongelea pia the same issue of that is a mudslide. Lucky to survive mudslide victims recalls that is a narrow escape. And tunaona that is the government imeenda pale in full force ili kuweza kuwasaidia. Na nikiangalia hapa naona that is rescuers and local officers express hope of finding more survivors. The Kenya Air Force deployed that is a sniper dogs that is to Marakwet East as the affected areas remain that is inaccessible by road. Na pia tunaona hapa that is Isaac Mwaura ambaye ni government spokesperson amesema ya kwamba that is 30 bodies that is have been recovered by yesterday evening. Na pia ameongeza ya kwamba that is bado kuna 19 people ambao they are still missing. And kulingana na ile information ambayo anapeana hapa. At the same time pia nikiangalia hapa naona pia kuna wengine ambao pia wana describe what happened. Pia nikiangalia hapa kuna 19 that is 89 year old man ambaye aliweza kusurvive na alikuwa rescued. So ukiangalia ni kitu ambacho we still need to put them in prayers, because especially now the heavy rains ambazo zinaendelea saa hizi. And also at the same time is also another initiative also from part also of the government to ensure that unajua sasa kuna, unajua hii issue si mara ya kwanza ambayo imeweza kufanyika, ndio tuweze kupata kikomo that is kwa mambo kama haya, because unajua sasa kukisettle mvua ikikwisha bado hawa tu kwa sababu hawana pahali pengine pa maybe pa kwenda, utakuta bado wanarudi to the same place because now of the nature of things vile ambavyo iko. But if kukiweza patikana another solution inaweza kuwa mzuri sana, because unajua sasa yale maeneo, in fact tukiangalia the terrain, the geographical terrain ya hiyo maeneo, hivyo ndivyo yako. So it is a sad thing ambayo imeweza kuendelea pale. Let us keep them in prayers. Na pia wale ambao wanajitolea pia tunasema asanti kwa vile ambavyo tunaona wamejitolea ili kuweza kuokoa maisha ya wengine kule. Yes.
Sasa tukitoka hapo tuende kule kwetu kwa ndugu zetu wa Tanzania. Samia takes office in a private ceremony. Najua ni rais ambaye ni rais amechaguliwa na wananchi, lakini alifanya ceremony yake ya kuapishwa ilifanywa in a private ceremony ambayo iliorganiziwa na wanajeshi na kukawa na parade ya kijeshi na hata viongozi. Unajua kawaida sherehe kama hizi huwa zinahudhuriwa na marais kutoka nchi mbalimbali.
Yes.
Ni sherehe kubwa kwa sababu wale marais marafiki zake wanapaswa kuwa wakija, lakini hapa tunaona wale waliofika ni only three president, that is Zambia's, hiyo ni Hakainde Hichilema, Burundi's Evariste Ndayishimiye and Sheikh Hassan Mohamed of Somali attended the event. Other countries were represented by the senior officials and the diplomats. Kenyan Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki and Ugandan Vice President Jessica Alupo were among the dignitaries present.
Palikuwa na hiyo hesitation among many heads of state and congratulate her when the results were released on Saturday. Only at inauguration did the like of William Ruto of Kenya and Yoweri Museveni of Uganda formally send their messages. The chairperson of Africa Union Commission, Mohamed Yusuf, came under fire commentators on the social media. Ilikuwa ni sijui mbona haikuchukuliwa, kwa sababu ni kawaida marais wale wengine, unaona kama majirani wake Rais Ruto, majirani wake kama Rais Yoweri Museveni hawakuweza kufika kule.
Yeah. Museveni, yeah. Yeah.
Na wale walifika ni wachache sana, na ilifanywa ina private, ilikuwa ni kwa private, mahali private sana. Yes.
Unajua nao ni kwa sababu ya zile circumstance ambazo hawa walijipata nazo. Because ukiangalia kulikuwa na protest ambayo ilikuwa ikiendelea wakati walikuwa wanaendelea na uchaguzi wao, na pia unajua pia wakati that is president elect anakuwa declared, kuna ile muda ambao huwa unapeanwa. Kama huko kwetu kuna muda ambao huwa tunapeana, ndio sasa kunakuwa na hiyo that is a celebration pale. Na unajua sasa kunakuwa na so many preparations, because wakati una invite so many head of states, lazima kuwe kuna so many preparation ya security, because kwa sababu pia unajua kuna ile unajua hawa ni wageni wengi ambao wana nini, that is wanahudhuria hiyo function ambayo iko pale. So ukiangalia hii ilibidi that is a swearing iweze kufanyika kwa haraka kwa sababu ya masuala ambayo yalikuwa pale. Na unajua that's unaona the other president hawakuwa pale, ilibidi watume wengine, ni wachache tu ndio walikuwa pale, ilibidi waweze kutuma wasimamizi wao ili waweze kuenda kuwakilisha. So unajua mambo ya election ni kitu ambacho is very sensitive, because ni ile nafasi ambayo mwananchi anapatiwa ili ya kuweza kupatiana uongozi kwa watu fulani ambao wataweza, that is, kuwakilisha mambo yao kwa that is, kwa ule muhula ambao watakuwa wamepatiwa. Ukiangalia kulingana na results from the National Electoral Commission, that is ya kule, ili declare kwamba that is the presidential winner alishinda na 31.9 million, that is a votes, representing 90 97.66% of the total cast, that is a votes ambazo zilikuwa pale. So ukiangalia pia sasa, unajua kuna wingi wa watu, inamaanisha watu pia waliweza kujitokeza ili kuweza kuvote. Na unajua masuala ya election, isipokuwa saa zingine watu wanaichukulia na mzaha sana, it is a process ambayo ina define maisha ya yetu sisi wote for the next 5 years. Na saa zingine unakuta watu wanaiassume, but baadaye ndio unakuta watu wanaanza kulia, na ni process ambayo inachukua dakika 5 ama dakika 10 pale. So it is also something that wakati pia tunaona nao wakifanya, that is in election ikiendelea to a neighboring nation, we should also reflect back to us as we prepare for that, what kind of electoral ama political life ambayo tutakuwa nayo sisi wenyewe ambayo tutakuwa that is tukitaka. So that is what happened. Na pia nikiangalia, that is hapa pia Samia blames foreigners for chaos amid regional, that is a snub. So pia ame blame, that is kumekuwa na interference from other foreigners ambao wamekuwa wakiinterfere na the political activities za hiyo nchi ambayo ilikuwa pale. Tuliangalia hata siku ya demonstration, tuliona that is kuna mandugu zetu wa Kenya walikuwa wamejitolea kwenda upande ule mwingine, sijui ilikuwa ni kwenda kufanya nini, lakini unajua pia Wakenya tunapenda biashara sana, pengine watu waliona maybe biashara
And there was a mask.
mask, maji ya, na handkerchief na nini, vitu kama hizo, mambo kama hayo ndio yaliweza kuendelea.
Lakini Kimotho, kidogo tu labda tuulize, hawa watu 30 something million ambao walimchagua, kusema ukweli tu, Tanzania wako kwenye demonstration. Unataka kuniambia watu 30 million wanaweza kuchagua, the rest wawe ni foreigners ndio wamekuja kuleta demonstration? I think hata kama ni ukweli walienda kufanya hiyo biashara, ni percentage kidogo sana, si wengi. Na nashindwa 30 something million people wamekuvotia, alafu unafanya private, you do a private inauguration. It sounds, Ni kama umenyima hata hao wenye walikuchagua justice. Sijui kama mi hivyo ndio nimeishika, because if 31 million people voted for you, how do you expect that stadium will be?
Yeah.
We have been here in our country, tumeona, we know kuna upinzani, hata kama imeenda vile watu wanasema imeibiwa, bado kwa ile inauguration it is mighty, ni kubwa.
Yes. Yeah. Yes.
Anyway, kuna mtu hapa anasema tu Tanzania, alikuwa kule Tanzania na inaitwa Lucky Escape. Election observer recounts tense at a tense atmosphere as Tanzania's cast vote. Tuesday, Miss Yogo arrived in Dar es Salaam. In the morning, she's informed that the East Africa delegation had left Tanzania for Nairobi. Wednesday, that is October 29, she wakes up early, prepared for the long day ahead. Her first polling station ilikuwa ni Matsapa Primary School. Huyu ni observer. Hiyo ilikuwa ni kitu saa 1 asubuhi. The ballots are officially opened, but there are no voters. She leaves after an hour of waiting. Umenipata? Huyo ni Kenyan observer. Friday, October 31st, she is at a friend's house in the bathroom having a shower when there was a loud thunding in the house. She would later learn that the bullet was fired into the house akiwa kwa bathroom. Saturday, that is November 1st, saa 7, she lands at Jomo Kenyatta International Airport, thankful to be back home. Huyo ni observer.
Yeah.
Na bado 31 million voters wakavote. Kitu ingine hatufai kushinda tukiambiwa na, and I'm not an activist.
In other news is that kuna commission saa zingine ambayo huwa inasahaulika sana, na saa zingine hii commission inakujaga wakati maswala fulani yanaweza kuchipuka. NCIC, that is ni National Cohesion and Integration Commission, ambayo ndio huwa inaangalia maswala ambayo ni especially ambayo inahusikana na hate speech. Na this commission, that is after wakati inaonyesha tulipitia yale maswala ambayo tulipitia maswala mabaya in 207, baada ya the new constitution ikaweza kuformiwa ili kuweza kuregulate what our politicians wanaongea ama any other person ambaye anaweza kuongea. So the Senate has criticized the National Cohesion and Integration Commission, NCIC, that is for allegedly that is for failure to take action against politicians making that is inflammatory remarks that may ignite violence. So senior officials of two commissions had a rough time explaining to the Senate National Cohesion, Equal that is Opportunity and Regional Integration Committee over what they have done to ensure the country does not generate into chaos that is a during that is the election. Unajua sasa lazima unajua tumeanza siasa, na kwa hii siasa that is kuna yale cheche ya maneno ambayo huwa yanatolewa pale na viongozi. That's why now they were asking, we would like to know what that is the National Cohesion and Integration Commission and National Gender and Equality Commission are doing to ensure that we do not go back to where we were in 2007. That is a said nominated senator, that is Catherine Muma. The Senate Committee Chairperson Mohamed, that is Chute, sought to know the number of culprits of hate speech that the commission has taken to court and how many of them have been summoned. Ukiangalia kulikuwa na this issue because kuna wakati tulikuwa tumeona that is kuna some of the elected leaders, kuna cheche ya maneno ambao waliweza kutoa. We didn't see them being presented in court. Ile kitu ambayo tuliona the commission wakiweza kutoa their statement pale. Tuliona some even baadhi tu ya yale maneno ambayo tumekuwa tukiangalia pale. Na unajua haya hizi cheche ya maneno vile ambavyo inatolewa na the leaders pale ina translate back to the grassroots. Unakuta hivyo ndio wananchi huku nao pia wanaanza kujiclass basic now of those activities ambazo zimekuwa zikiendelea pale. So that's why now they ought now to be able to nini waweze kuelezewa vizuri ni nini hicho wamekuwa wakifanya, ni nani hao ambao wameweza kuwafikisha pale kotini. And it is also a very high time that hii commission saizi iweze kupatiwa kipao mbele ndio iweze kuregulate yale maneno ambayo yatakuwa yakisemwa pale na any other person. Yeah.
Yes, na on other news, ex-military men in field cop case awarded 7.9 billion. The government has been ordered to pay 7.9 billion to more than 280 former Kenya Airways Air Force soldiers and officers who were dismissed over the 1982 failed coup. So hii kesi imekuwa ikiendelea na inaonekana wameshinda. Tunaona hao majeshi wa 1982 wakiwa wamedisplay zile discharge forms. So koti ilifuata ile shirika la kuajiri watu na ikawa walikuwa wanapuuzilia, lakini sasa imekuwa forced, watalipwa fidia ya serikali inapaswa kuwalipa hii 7.9 billion.
Wow.
So iko wazee hapa watakula unono kama serikali itawalipa, kama haitatenga. Unajua shida ni itenge ama ukuwa umeambiliwa hivyo, lakini zianze kutoka milioni moja moja na mko watu 280, pata elfu kumi kumi, but you are supposed to be paid almost a million shillings, because hapo ukihesabu 208, 7.9 divided by 280, hiyo ni pesa mingi sana.
At least unajua sasa ni compensation wamepata lakini unajua saa zingine inakuwaga wanasemaga delayed justice. Kuna statement ambayo huwa wanatoa that is kulingana na ile mambo ya justice, lakini it is a court system, but finally wameweza kupokea ile hundi yao.
Yes. Yeah. Lakini hiyo kitu umetaja hapo, delayed justice is denied, nakuwa denied justice,
Yeah. Yeah, kuna statement ambayo huwa wasomi wetu huwa wanatoa kwa sababu wakati justice inakuwa delayed, unakuta saa zingine kuna that is maswala hata kama ni ya shamba yanachukua more than 10 20 years kukuwa decided.
unajua. Yeah.
Maswala mengine unakuta mtu bado ako ndani anangojea kesi yake iweze kusikizwa. Ukiangalia sasa hii kuu ambayo ilifanyika hiyo wakati ili affect, iliathiri, kuna watu wengi ambao waliweza kuathirika. Then at the same time pia kuna wengine ambao pia fidia zao maybe zitafikia familia zao, kwa sababu kuna wengine waliweza kuaga kwa hiyo wakati ambao mambo hayo yalikuwa yanafanyika pale. Yes.
Yes, so nimejaribu kuiangalia tu, unajua lazima nipige hesabu, mimi ni msapere. Aya, this is a lot of money. Wanapata karibu 27 million each.
Okay.
Yes. 27.8. Yeah, 27.816909, 27,816,901.41. That's good money. Hey, wazee hapo nitatafuta wazee nione kama kuna wa familia yetu.
Anza kuwatafutilia.
Yes. Msaidie kugawa hiyo pesa, siharibike akili.
Je, koti imesema walipwe sasa, hawajasisitiza ni lini inafaa kulipwa, na unajua inaweza kuwa pushed to maybe, unajua itabidi wakuwe pushed maybe to another physical year, because pengine mambo ya haikuwa budgeted, but we don't know.
Okay. Watu wagongwe kadogo kadogo.
And maswala ya wataalamu
Wagongwe ka milioni kamoja wakigojea hizo zingine 26.
ka deposit kiasi ya kuwapea hope.
Ka deposit kiasi, my friend. Hao majeshi wanafaa. Okay.
So nikiangalia hapa, that is pia kwa the Readers Corner kuna maswali ambayo naonaga huwa yanaulizwa sana, na pia naona kuna democracy, citizen democracy aspirations continue to be suffocated by high-handed leaders across Africa. Na tumekuwa tukiona hiyo pertaining to the previous election ambazo zimekuwa pale. Pia nikiangalia hapa kuna Nairobi residents deserve better service and reforms, kwa sababu nikiangalia hapa kuna ile heavy rains ambayo imekuwa ikiaffect some areas, na pia tuliona heavy rains pia iliweza kuaffect kule Naivasha. Ukiangalia watu wengi wamekuwa affected, hadi unakuta barabara zingine zimemea some crops, zile crops zenye unazipata kule kwa lakes unazipata zikiwa kule. Na pia nikiangalia hapa kwa mambo mengine wanasema rude, that is touts tainting public transport industry image. Kumbuke that is hawa touts. Kumbuke kuna ile sheria ya Michuki ambayo ilikuja wakati mmoja ikaweza kuleta discipline to the matatu industry. Sasa hapa ni kama hiyo tabia bado imerudi, Na ni kitu ambayo inafaa iangaliwe because unakuta saa zingine zile misbehavior ambazo zinakuwa pale, unakuta kuna kesi zingine wakati basi inaenda unasema ushukishe, unasukumwa basi, that is basi that is wakati iko on the move. Na masuala kama haya ndio naona yakiweza kuulizwa kwa gazeti la Standard. Yes.
Yes, kwa hayo na magazeti, mambo mengi yako kwenye magazeti. Kusema ukweli hatujachambua yote, hata hatujachambua nusu, kwa sababu pia kuna wapenzi wa kabumbu, wapenzi wa michezo pale nyuma. Yes, si tunachambua ya siasa kidogo.
Ni kweli.
Unless you have something to say.
So mine is just to say thank you for our viewers for the way wamekuwa wakitujoin, na pia kwa kuwakumbusha, let us be responsible, and being responsible to our nation is in taking action and democratic action that needs to be done, ili tusipige tu kelele, lakini pengine na sisi hatutimizi yale ambayo yanafaa. Na kama kuna watu hawakuchukua kura, sasa tungojee pengine muda mwingine, but we need now to take action and be responsible to ourselves and to our nation. Thank you.
Yes, na tunapomaliza huwa sikosi hadithi fupi tu. Na hadithi ya leo inaangazia watu wenye hunyima wengine nafasi ya kuongea. So kuna mama mmoja ambaye alienda na akafika hospitalini, kampeleka mumewe, na kufika kwa daktari akaketi pale, na mume hakuwa anajua ya kwamba yeye ndiye anapelekwa hospitali. Na walipofika pale kwa daktari, bibi ndiye alianza akaongea mengi sana, na akakuja akaambia daktari, sasa mimi mume wangu nimemleta hapa kwa sababu ako na shida, na labda ni shida ambayo haijui. Na akamueleza, na anamwambia daktari wa kiume, akamwambia mume wangu ako na matatizo ya kuwa anaongea sana usiku. Tukiwa tumelala, huyu mzee anaongea mengi, na nimeona ni tatizo ambalo nimemleta kwako. So daktari aka take time, ule mama akaongea mengi, mzee amenyamaza tu, akaongea mengi, daktari anaandika tu kitu, na dakika ya mwisho ule mama akamuuliza daktari, sasa haujanipee vile ama dawa ni gani? Akamwambia niko na dawa nimekuandikia hapa, lakini nitakuelezea dawa ya huyu mzee, mruhusu awe akiongea mchana, mpe time. Unampa time, anaongea mchana, usiku atanyamaza. So sijui kama mume wako anaongea sana usiku ama mke wako anaongea sana usiku. Unapaswa uchunguzwe na ujichunguze, uangalie kama unampa muda wa kuongea mchana. Ukimpa muda mchana aongee, usiku hataongea. Mimi ni ngumu niongee usiku kwa sababu mchana nahakikisha nimeongea na watu.
Ongea kabisa.
So nitawacha kwa msemo harakati za kinyonga ni kuana. Harakati za kinyonga ni kuana. Ni msemo unaotuonyesha kwamba kinyonga unajua wanafanana na harakati ya hao, because of competition and all that, wengi huuana.
Okay.
Na hii inakuja kwa watu ambao wana compete kwa sababu ya kitu fulani. Mnafanya kitu ambacho kinafanana, unafanya kitu ambacho, nitakupa mfano na mimi. Mimi ni MC. Kuna kitu ninaweza post mahali, utapata wale wenye wanani watch wanaongea mambo mazuri mazuri, lakini yule ambaye ni MC anataka kunikosoa, anataka because it is a competition.
Okay.
Wengi wanataka kucompete. So harakati za kinyonga ni kuana. Ni msemo ambao, msemo sana sana ni word of wisdom ambazo zinatumika sana. Labda nimepatana na kitu kama hicho, badala ya kushinda nikimwambia wewe unanipiga kwa sababu ya hivi, namwambia tu harakati za kinyonga ni kuana, na unamuondokea unaenda. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asanti sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah. Iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, unajua hatutaongeza la mitume wala la nabii. Iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari. Lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku isiyokuwa na bughudha. Wasalan wa marhaba.